Ile haina matatizo yote, haina maumivu mara nyingi, na ni mpaka tuende kwenye hospitali ya macho upimwe presha ya macho ndio ujulikane. Alafu la tatu muhimu ambalo ni kipimo ambacho unafaa kufanya kwenye huduma za macho ni kutazama ndani ya macho kwenye ile tumesema nerve na hiyo retina, kuhakikisha hakuna matatizo ambayo yanatokea kule.
Naam, shukran Samson. Sijui iwapo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ukihisi uchungu, na labda pia kando na kuhisi uchungu, tueleze safari yako imekuwa na changamoto zingine zipi?
Naam, si kwa mara mingi unahisi uchungu, ni mara kadhaa wa kadha.
Naam.
Lakini hata hiyo kuona mwangaza kwa jicho langu la kushoto, ndipo niliweza kupitia jambo ambalo daktari ameeleza. Niliamka asubuhi moja, kisha nikaanza kuona ni kama pazia nyekundu inafunika jicho langu. Na ikaenda hivyo, ikachukua kama siku 3-4, ikawacha kabisa kuona, so hiyo pazia ikaishi imefunika. Kwa sababu kabla hapo nilikuwa naweza kujua rangi gani hii, ningejua kuna mtu anapita, lakini singeweza kuona uso ni mtu aina gani, singemtambua kwa kumuona. Ningeweza kujua akiweka vidole karibu na hilo jicho, ningejua ameinua vidole ngapi. Kwa hivyo wakati hiyo pazia ilifanyika katika takriban ya wiki moja, ndiposa nilipata kupoteza huo uwezo wa kutoona kabisa.
Naam.
Na ikabidi sasa nimeishi hivyo. Haikuwa na uchungu, but kisaikolojia nilipitia mawazo magumu sana kwa sababu sikuwa naelewa.
Naam.
Hata ile mwangaza kidogo bana Mungu amechukua. Na nilikuwa natembea peke yangu, naenda kutumwa duka, nafanya kucheza mpira. Sasa ikabidi hata siwezi cheza mpira, lakini sasa nikiwa na watoto wengine wakaniambia basi unaweza kuwa mlinda lango. Alafu wanapiga mpira chini, inapiga kelele ili nisikie mahali inapitia ndio naweza kuishika. Kwa hivyo ilileta changamoto, lakini nikiendelea kuwa nilizoea na nikakubali hali ilivyo, lakini kwa rahisi.
Naam.
Naam.
Na kufikia sasa umekubali kabisa?
Naam, nimekubali kwa sababu sasa nishakuwa takwimu ya watu ambao waoni, baina ya watu kulingana na hesabu iliyofanywa mwaka 2019, watu 333,000 hivi Kenya mzima hawana uwezo wa kuona kabisa kama nilivyo, so niko kwa hizo takwimu.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Sasa langu ni kuhakikisha kwamba natumia teknolojia kujikimu kikazi na pia kutumia teknolojia kwa simu kuweza kuwasiliana na wenzangu na kuwasiliana katika mambo ya kikazi.
Naam.
Na pia kuna kuandikishwa kwa usajili wa serikali wa National Council for Persons with Disabilities, ile idara inayoangalia masuala ya watu walemavu, nimejiandikisha.
Naam.
Na pia napata support kwa serikali, zile benefits za watu wanaoishi na ulemavu. Kwanza ni ushuru, silipi ushuru kwa mapato nayopata.
Ndio.
Kwa hivyo hilo linanisaidia sana. Na pia nikitaka kuleta gari silipishwi huu ushuru mwingi.
Naam.
Kwa hivyo hata leo kukatokea nabii wa Mungu anayetaka kunirudisha macho hivi, siwezi penda kuona kwa sababu mambo huenda yakawa kangaja kwa mambo mengi. Kwa hivyo naweza uliza Wakenya, nyie ambao mnaona mbaki huko msipoteze macho, lakini si ambao hatuoni tutazidi kuwa huku pia kwa sababu tuko tu sawa.
Mko tu sawa.